Jaribio la mwisho pengine kwa Azam. Haya, tia mtungi ndani kule, unaguswa ule mpira, unakosa mwelekeo. Jako Chuma ni Ashraf Kibeku anatia mtungi wa maana kweli kweli, anaachia kombora la mbali kweli kweli, masafa marefu, na mpira unajaa sawa bin sawia kwenye kimia. Ashraf Kibeku anaitanguliza Azam FC, shuti matata mno, 1-0.
Ilikuwa ni nafasi ambayo unaweza kusema ilikuwa kama ni ngumu hivi, cross kutoka kwa Chande, lakini pia what a finishing nzuri sana ile ambayo mpira ulikuta ndani ya mguu wake Ashraf Kibeku akaweka mpira ndani ya net. Unaweza kwa jinsi ambavyo mlinda mlango alivyoenda kudaka ule mpira, alikuwa anaenda kudaka nini kule Uswahilini, unasema kama vile kudaka panzi hivi, unaweza kusema hivyo kwa jinsi ambavyo anaweza kwenda kudaka ule mpira, lakini ni shuti ambalo kwa upande wa Ashraf Kibeku limekuwa ni shuti ambalo ni kali kweli kweli, inawapa uongozi hapa Azam FC.
Azam wanapata goli. Mfungaji wa goli ni Ashraf Kibeku, jezi namba 50. Azam 1, Tanzania Prisons 0.
Beki namba 2 anaenda kufanya kazi kubwa sana ya kuwatanguliza Azam FC kipindi cha kwanza.
Cyprian Kachwele anaugusa ule mpira, unakwenda mbele tena, bado nafasi nyingine, piga pasi moja matata mno, aliingia punde sasa Mahmud Haji. Haji na mpira, Mahmud Haji weka ndani kule, chuma ya pili, Chande, George Chande anasema mlisema hatutafika mbali,
Azam wanapata goli.
hapa ni wapi?
Hapa ni Chamazi Azam Complex, Azam FC bao la pili. Unaweza kusema kwamba huu ni mwiba wa kuotea mbali ambao wanauchoma katikati ya miguu ya Tanzania Prison. Super sub Hamad Haji anaingia ndani na kumwekea George Chande ambaye anatap in ule mpira. Ilikuwa ni counter attack football ambao amefanya Azam FC. What a performance! Tazama jinsi ambavyo alimchekesha beki na kuweka ule mpira ndani ambao George Chande anaweka tu ule mpira ndani ya net. Ni bao moja muhimu sana katika kikosi hichi cha Azam FC. Goli zuri, bao zuri sana, unaweza kusema hivyo. George Chande anaingiza bao la pili kwa upande wa Azam.
George Chande apiga bao la muhimu kweli kweli kwa upande wa Azam, wakitaka kusiliba ushindi ambao wataupata ama kama wataupata katika mchezo wa leo. Chuma kweli kweli, shapoteza umiliki wa mpira naye Prisons na kwa chini, mwamuzi anafunika, amefunika bwana, maguu 12 ya mtu mzima kwenda kupata kadi.
Unaweza kumsifia jinsi ambavyo aliweza kubaki na mpira kwenye mguu wake na akaweza kufanya mabeki wa Azam FC wamchezee madhambi. Aliwini mchezo akaingia nao ndani ya box vizuri zaidi, lakini hapo Opondo akachelewa akachukua zote.
Nashon Opondo ndo ambaye anapewa kadi ya njano. 1 2 3, Kichindo tia kwenye kamba ule mpira. Dakika walizonazo ni 8 tu. Pigwa pasi nyingine nzuri sana ile, nafasi kwa Azam tena, weka ndani kule, chuma! Abdulkarim Kiswanya tia bao la tatu hapa, bao la kusiliba ushindi. E bana, bao tamu limefungwa hapa. Abdulkarim Kiswanya limepikwa bao bwana, bao la kiulaya Ulaya hivi. Angalia namna ambavyo amesimama Abdulkarim Kiswanya, akaskru mpira ule na moja kwa moja unakwenda kukaa kwenye kamba. 3.
Lilikuwa ni goli ambalo ameliseti yeye mwenyewe 1-2 nzuri na David Chiwagara na kumrudishia yeye mwenyewe Kiswanya na kuweka mpira ndani ya kamba. Goli lake ambalo unaweza kusema ubunifu wa hali ya juu, setup nzuri, what a finishing. Bao la tatu kwa upande wa Azam. Nilisema kwamba Tanzania Prison watakiwa wawe makini kwenye eneo lao la ulinzi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.